Hausugui kama unasugua viatu, hapana. Hiyo ni uso, unatakiwa uende taratibu, sawa? So unaona hata unasikia raha nikiwa nafanya hivi.
Inaonekana ni natural, eh?
Yeah, ni natural.
Nasikia harufu ya
Yeah, haina harufu ya ma perfume ya manini, hapana.
chemical.
Okay, so nawaambia kila siku kwamba ina maajabu, ina maajabu, ila kila siku napaka mwenyewe tu hapa. So leo tuko na mwenzangu hapa, atawaambia pia review yake atakavyoona, itakavyokuwa kwenye ngozi yake pia, wapenzi.
So far I'm loving everything.
Yes. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha hauondoki hapa bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So guys, leo tuko hapa na mrembo mwenzetu ameamua kuja kuungana na sisi kwenye channel yetu ya urembo, na leo tuko specifically kwa ajili ya kuongelea kitu kizuri na kufanya kitu kizuri ambacho wengi tunapenda kufanya hapa kwenye channel yangu.
Hi guys, mambo, nimefurahi kuwa hapa. Mimi naitwa Wakonta, nimekuja kupendezeshwa.
So mrembo wetu kama alivyojitambulisha wapenzi, anaitwa Wakonta, na leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya skin care routine. Kila siku ambayo tunaonesha hapa, kila siku ambayo nawaambia na waelekeza jinsi ya kufanya skin care routine. Na skin care routine yetu ya leo itahusisha ngozi ya mrembo wetu au model wetu wa leo. Wakonta yeye amenielezea kwamba yeye hajawahi kufanya skin care na sasa hivi ndo unataka kuanza vizuri.
Nataka kuanza.
Yeah, ndo nataka kuanza skincare. Kama wengi wenu ambao mnataka kuanza, mnaniuliza kila siku, Dijah jamani nianzie wapi? So leo na Wakonta tutawaelekeza unaanzia wapi, unaishia wapi kufanya skincare. Are you ready?
I'm ready.
Okay guys, let's get started.
Yay!
So hatua ya kwanza wapenzi wangu kwenye skincare ni kutoa makeup zote ambazo unakuwa nazo au products za mwanzo ambazo unakuwa nazo, unatakiwa uzitoe kabla hujaendelea na skincare yako. Wakonta, hapo ulipo mpaka makeup?
Hapa sijapaka.
Okay, hapa hivi kama mnavyoona hajapaka makeup, ila ana just a little lipstick na poda kwa mbali. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza tunaanza kufanya wapenzi, tutatoa poda pamoja na lipstick. Hiyo ndio kitu cha kwanza tunatakiwa kufanya. So mimi nitaanza kwa kutoa products zote usoni kwake wapenzi, kama hivi. So step ya kwanza wapenzi, kama nilivyoambia ni ku cleanse, na ku cleanse tutatumia hii hapa sabuni ya African Black Soap. Kama ninavyoambia kila siku, sabuni hii ina faida nyingi sana kwenye ngozi, inasaidia kuondoa chunusi, inasaidia ngozi kuwa na rangi moja, kama una madoa, kama una weusi weusi, and also kwa mtu ambaye hana shida yote ya ngozi, unaweza kuitumia kama cleanser yako ya kila siku. So twende tukaoshe uso wake, na wakati unaosha uso na sabuni yoyote ambayo ni bar soap au sabuni ya kipande, uhakikishe kwamba unatumia povu tu, hautumii sabuni hivi, hapana. Tunatumia povu kupaka usoni. So twende tukaoshe wapenzi. Na wakati unaosha uso wapenzi, hakikisha unaenda round motions. Nikisema round motions, namaanisha unazungusha mkono wako hivi kama mimi ninavyofanya wapenzi, unazungusha hivi. Hausugui kama unasugua viatu, hapana. Hiyo ni uso, unatakiwa uende taratibu, sawa? So unaona hata unasikia raha nikiwa nafanya hivi. Nikianza kufanya hivyo unakuwa unaharibu, okay? Kwa hiyo tunasugua taratibu wapenzi kama hivi.
How do I look? Nimeshaanza kuja kuja, eh?
Ehe, kwa kweli. Hapo unausikiaje uso? Umefeel ni mkavu sana au kawaida tu?
Mimi nasikia kawaida kabisa.
Kawaida kabisa. Ila angekuwa ni mtu mwenye dry skin au ngozi kavu sana, angekuwa anasikia uso yani unawaka moto, yani hivyo, kwa sababu hiyo sabuni inakausha. So kama nilivyoambia wapenzi, mtu mwenye dry skin usiitumie. Na step yetu ya pili wapenzi kwenye hii skin care ni kupaka pore refining mask. Hii pore refining mask kazi yake kubwa ni kusafisha vitundu, maana unavyojua unavyoosha uso huwezi kujua kama umetoa uchafu wote. So hii pore refining mask inafanya kazi hiyo ya kusafisha vitundu kwa kunyonya uchafu ambao upo kwenye vitundu vyako.
Na pia inasaidia kuweka rangi ya ngozi ikae vizuri. Kama una madoa, kama una weusi, inasaidia rangi yako ya ngozi ikae. Okay, so nitaenda kuonyesha jinsi ambavyo tunafanya hii mask yetu. Umewahi kufanya mask kabla ya leo?
Sijaifanya mask yetu.
Hajawahi kufanya mask. So na pia watu wengi najua humu ndani hamjawahi kufanya mask, mnaona uvivu. Kwa hiyo hutakiwi kuona uvivu wakati unafanya skincare, lazima uweke vitu fulani ili ngozi ikubali. Okay, utani promise kuanzia leo utaanza kufanya mask au unasubiri kwanza uipe 9 out of 10, 10 out of 10 alafu ndo uanze kufanya?
Yeah, I promise, I promise. I promise. Mi sipendi sana kupaka makeup, zile foundation, powder mara kwa mara, kwa hiyo I will do this ili niwe na clear skin muda wote.
Okay, so niwaonyeshe jinsi ambavyo tunachanganya mask yetu wapenzi, na ni rahisi rahisi sana, ndio maana nasema acheni uvivu. So wapenzi wangu, kama nilivyowaambia, mask yetu kuchanganya ni rahisi sana. Si unaona ambavyo nachanganya?
Unaiweka na maji.
Unaweka hiyo mask kiasi kidogo tu pamoja na maji ya kawaida na una activate. Maana unajua hizi powder mask au mask ambazo ziko mfumo wa powder inamaanisha unatakiwa uzi activate. Kuzi activate inamaanisha yani kile kitu ambacho kiko ndani ya ile mask ili kiweze kufanya kazi, unatakiwa ukiactivate. Kwa hiyo mask unaweza kuactivate na maji, unaweza kuactivate kwa kutumia asali, unaweza kuactivate kwa kutumia rose water, inategemea na wewe una kitu gani kwa karibu yako kwa muda huo. So una activate hivyo wapenzi, kama hapa nimezidisha maji I think. So nitaongeza mask kidogo ili iwe nzito kwa ajili ya kupaka. So hii consistency ya sasa hivi inafaa wapenzi. Hii hapa ipo vizuri, tunaweza tukaanza kupaka.
Inaonekana ni natural.
Yeah, ni natural.
Nasikia harufu ya
Ya haina harufu ya perfume ya manini, hapana.
chemical.
Ina harufu ya miti miti, majani majani, mizizi mizizi.
Miti majani.
Yeah, kwa sababu ni natural ingredients au kwa maneno mengine organic.
Okay.
Sawa, kwa hiyo haina hizo chemicals na vitu kama hivyo.
Okay.
Na hii mask yenyewe sio kama sabuni. Sabuni nimewaambia inachagua ngozi, ila hii mask haichagui. You can just use uwe na ngozi kavu, ngozi mafuta. Hii anatumia mtu yoyote yule.
So guys, mimi hapa tayari nimeosha na original African Black Soap. Alafu baada ya hapo nikasuuza na maji mengi, alafu nimeweka mask. So far I'm loving everything.
Yes. Yes. So unaona, you see it's very simple and refreshing, right? Yeah, ukiwa unafanya skincare, yani mwenyewe unajisikia raha kwa kweli.
Very much.
Yeah, so experience yake kibinafsi anasema anasikia vizuri. So what are you waiting for? Anza leo na wewe kufanya skincare yako. So tutaenda kuosha wapenzi maski yetu na tukasubiri tu ikauke kiasi fulani. Alafu utaenda kuosha maski yako ili sasa uendelee na routine inayofuata. So tutaenda kuosha wapenzi, alafu tutarudi kuendelea.
Haya, kwa hiyo nishaosha, nishaweka mask na mask pia nimeshaiosha vizuri. Haiumi, haifanyi nini. So what next?
So baada sasa ya kupaka mask, unakuja kupaka face serum. So face serum ambayo tunaenda kupaka leo wapenzi ni hii hapa, African Magic Serum.
Okay.
Hii hapa African Magic Serum.
Ngozi yangu iko sensitive.
Iko very sensitive.
So hii itanifaa?
So kwa uzuri wa hii serum, ni serum ambayo haina yani tuseme additives kama harufu, kama preservatives za hivyo. So iko vizuri sana kwa mtu mwenye ngozi ya aina yoyote. Yeah, kwa hiyo sensitive skin inafaa kwa sababu haichubui. Kama mimi napaka, kama mnavyoona, ehe, leo bora hata nimepata mtu ambaye amenizidi rangi ni mweupe. Muone kwamba mimi hapa sijichubui. Maana watu wengine mkiniona vile kwenye video mnasema, ah, mbona Dijah wewe ni mweupe? Mimi sio mweupe, mimi ni mweusi. So kama mnavyoniona mimi ni mweusi compared to mtu mweupe, huyu ndo mtu mweupe. Mimi sio mweupe. Okay, so you can see kwamba kuna tofauti ya rangi. But mimi natumia hii serum na nikiwaambia kwamba haichubui, mjue kwamba Haichubui. Maana mimi binafsi sipendi products za kuchubua. Unatumiaga products za kuchubua? Umewahi kutumia products za kuchubua?
Situmii products za kuchubua.
Yeah, yani sio nzuri kwa ngozi. Kwa hiyo kama wewe pia unatumia products za kuchubua ni vizuri ukaacha, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaona ngozi inakaa vizuri, ila huko baadaye tutakukimbia, tutakuacha huko, tunabaki na miaka yetu 30, wewe unakuwa na miaka 55.
Anasumbua.
Pole. Kwa hiyo unatakiwa tu uchukue vitone kama hivyo wapenzi. Tunachukua vitone alafu tunadondoshea kama hivi. Okay? Yaani ni rahisi sana kupaka serum. Kwa unakuwa unadondoshea tu kama hivyo wapenzi, halafu unasambaza usoni.
Kwa hiyo ni ile maji kavu au ina mafuta? Ni ile serum ya mafuta.
Hii hapa ni ya mafuta mafuta. Na ndio maana watu wengi nawaambia hii serum ukipaka, kama ngozi yako ni very oily au ngozi yako ni mafuta sana, yani unaweza ukaipaka tu peke yake, halafu usipake kitu chochote kwa juu yake. Ukalala, ukaenda mizunguko yako kwa hiyo siku inafaa. Kwa sababu yenyewe ni oil based serum, yani ni serum ambayo ukipaka ngozi haiwi dry, tofauti na serum ambazo ni water based. Sawa, zenyewe zinakuwa ukipaka ngozi inakuwa imekauka.
No.
Kwa hiyo lazima ufuatishe moisturizer au lotion au cream juu yake ili ngozi isikae na ule ukavu, okay? So hii hapa serum sio water based serum, ni oil based. Kama unavyoona nikifanya hivi ngozi inakuwa inateleza fulani hivi, yani inakuwa sio kavu, yani ile kaka. Mmenielewa, okay? Kwa watu ambao mnafanya vitu kwenye ngozi zenu mnajua, na kwa ambao hamfanyi pia mtakuwa mnajua maana kama mnavyoona sijui huku bado sijapaka. Kama you can see tofauti ya upande huu na upande huu, yani upande huu unakuwa una ile shine fulani hivi, lakini sio iliyozidi. Tofauti na upande huu unakuwa uko mkavu, okay? Kwa hiyo hii ndio serum yetu ambavyo ilivyo. Inafanya ngozi inakaa vizuri sana, it feels good pia. Na pia haijaongezewa harufu. Harufu ambayo inayo ni natural, yani ndio harufu ya hizo ingredients zake, haijaongezewa kitu chochote.
Organic.
Yep. So wapenzi, kama mnavyoona tumeshapaka serum yetu. Kama mnavyoona, yani ngozi inakuwa nzuri nzuri sana. Na uko hapo unajisikiaje? Yani ngozi ina feel vipi baada ya kupaka face serum?
Nasikia very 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 refreshing yani. Uso mwepesi.
Yeah, ngozi inakuwa nzuri. Yeah, ngozi inakuwa very nice. So step inayofuata sasa hivi wapenzi wangu ni kupaka mafuta, au hii hapa ita act kama moisturizer yetu pamoja na mafuta kwa wakati mmoja. So moisturizer ambayo tunatumia wapenzi ni hii hapa African Shea Butter, kama ninavyoiongelea hapa kila siku, nawaambia mimi naitumia. So leo pia nitaenda kumpa na Wakonta ajaribu kuitumia aone ambavyo ina maajabu. Na shea butter kama mnavyoona wapenzi ni nzito, haimwagiki, yani sio lotion ya kumwagika. So unatakiwa upake kiasi kidogo tu, kiasi kidogo sana wakati unaipaka hii African Shea Butter. So mimi nitachukua just a little bit kama hivi wapenzi, alafu nitaenda kumpaka. So guys, that's the routine kwa leo, na kama mnavyoona mrembo wetu amerembeka kweli kweli.
Lip balm.
So amenikumbusha hapa.
Tumalizie for the smile, for the record.
Yeah, tuweke lip balm pia, dry lips sio nzuri. So nitampaka lip balm yake, alafu twende tukaone review yake in general, anaipa ngapi out of 10? Yaani ngapi chini ya 10? Juu ya 10, chini ya 10 wanasema.
Itakuwa juu ya over 10.
Juu ya 10. Over 10.
Itakuwa juu ya 10 au chini.
Over 10 ni juu. Over ni chini.
Basi chini ya 10 au juu ya 10.
Ni juu ya 10. So wapenzi wangu, tumemaliza kufanya skincare yetu. Kama mnavyoona mrembo wetu tayari yuko tayari kimwalimwali kama mnavyomuona wapenzi. So nitamuuliza kwa sababu nyie ninavyojua hapa ni kila siku nikielezea. Mtu akifika nyumbani ananipigia simu, Dijah ulisema pale tunafanyaje tena? Dijah ulisema tunafanyaje?
Ngoja nimuulize na huyu mrembo wetu kama amenielewa. Mrembo wangu, tumeanza na kitu gani na kitu gani?
Tumeanza na original black soap.
Ambayo tumeoshea uso.
Tumeoshea uso, tukafata na ile mask, tukapaka usoni, and then tukasubiri dakika kadhaa ikakauka, tukatoa, tukaosha kwa maji.
Ndio.
Halafu tukafata serum. Halafu serum haijatolewa, imepakwa tu, imesambazwa vizuri usoni. Halafu tukamalizia na sheabutter.
Okay, tumpigieni makofi.
Yes.
Na wewe kama umekariri au sio kukariri, umeelewa, okay?
Yeah.
Yani unataka uelewe. Unajua hivi vitu bana, ukikariri, ukienda huko kufika nyumbani unaanza kusema alianza na nini? Okay, so unataka uelewe kwamba kitu gani kinafuata, kina faida gani, kitu gani kinafuata, kina faida gani. So tulisema tutarate, tutasema ngapi chini ya 10, juu ya 10. So kwa mimi, kwa ngozi yake, kwa sababu ni first time, ni mara yake ya kwanza kufanya skin care, ngozi yake imereact vizuri. Unajua kuna mtu mwingine ukishatoka kumnawisha pale, mimi niachie hapa hapa, siwezi kuendelea. Ila kwa ngozi yake imereact vizuri sana. Kwa mimi nitampa 9 ya 10. Hiyo moja tutamalizia akiwa anaendelea kufanya hii skin care routine. Akiendelea tunammalizia hiyo 10 ya 10. Sijui anazipa ngapi products tulizozitumia leo.
Oh, sijajiona mimi najifeel. Kwa ninavyojifeel mimi najipa 10 ya 10. I feel good.
Yay! So amependa skincare and I know kwa sababu amependa ataendelea kufanya, si ndio?
Oh, absolutely.
Okay, so ataendelea kufanya skincare yake. Na wewe pia huko nyumbani wapenzi, kama unatusikiliza sasa hivi, hakikisha unakuwa na routine yako, na kama hujui maana ya routine, routine ni ratiba. Ratiba fulani ya ngozi yako, kwamba kila nikiamka asubuhi nafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kila nikienda kulala nafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hiyo ndiyo routine. Ngozi inazoea na ngozi itakuwa inakaa vizuri mara kwa mara. So this is it for today guys, and asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tukutane katika video zijazo. Tunawapenda sana. Mwah.
Bye bye.